Wachungaji, ninawaomba mnisikilize ninapowaambia juu ya uchumi, msifanye vya kwenu, mtachukua muda mrefu sana kutoboa. Nisikilize. Na kwa sababu nina dakika kama 20 30 za kuongea. Jana niliwaambia nitazungumzia kipengele kinachohusu afya bora na wewe ni fursa. Jinsi ulivyo wewe ni nani? Ni fursa. Kwa nini uwe na afya bora? Ukisha kuwa na afya bora, unaweza ukawa na akili bora na uwezo wa kupanga mipango yako na uwezo wa kuisimamia mipango yako. Una uwezo wa kwenda mahali popote unakotaka kwa sababu wewe una uzima ndani yako. Na mtu akikuona hataona mapungufu. Unaweza ukaaminiwa ukapewa pesa kwa sababu wewe ni mzima. Ukiwa mgonjwa unaitwa mgonjwa. Nani mgonjwa anaweza akakopeshwa fedha hata benki? Nani? Ni nani anaweza akaaminiwa akapewa pesa kwa sababu ni mgonjwa amelazwa kitandani na jina lako unaitwa marehemu mtarajiwa? Lakini ukishakuwa na afya bora unaweza kujieleza kwa watu juu ya malengo yako ulio nayo, juu ya maono yako ulio nayo, na mtu akakuamini kwa sababu pesa zinatokana na jinsi unavyojieleza vizuri. Na somo la mwisho linasema lugha yako njema au nzuri unayoitumia kwa mteja ndio silaha yako tosha ya kupata pesa. Haleluya! Wengine hamjaelewa bado. Sasa mimi nizungumze juu ya wewe ni fursa. Wewe ni nini? Fursa jinsi ulivyo. Mimi hapa mnavyoniona, mnaona nini? Mwemezi. Mnamuona Mwemezi, mnamuita baba, mtu wa Mungu. Hapa mimi nilivyo ni pesa. Nini? Sikuitwa hapa nikapewa pesa. Kwani kilichosababisha nipewe pesa kwa sababu ndani yangu kuna nini? Pesa inaita pesa nyingine. Kama una pesa au una wazo la pesa ndani yako, pesa haziwezi kukutafuta. Pesa hazitafutwi, zinafata mahali kuliko na hazina ya pesa katika ulimwengu wako. Maana Biblia inasema hazina ya mtu ndiko na moyo wake uliko. Kwa nini mimi nasema ni pesa au fedha? Ni kwa sababu chochote nitakachotia mikono yangu lazima Bwana atakibariki ili kusababisha maongezeko juu ya kile ninachokifanya. Na katika afya bora na jinsi wewe ulivyo ni fursa, ni lazima uwe na akili njema au akili nzuri. Ndipo unaweza kupata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Kichaa yeyote hawezi kuaminiwa kwa sababu anajua wakati wowote anaweza akarusha mawe, wakati wowote anaweza akawatemea mate akawapiga na magumi. Lakini Mungu akikubariki kwa afya bora, utakuwa na mipango yako endelevu, hutawaza kufa. Nilikuwa naombea wagonjwa hapa waliokata tamaa, wakasema sisi tulijinenea kufa kwa sababu tuliugua muda mrefu. Mtu anaugua miaka 13, mtu anaugua miaka 9, kama huyu binti yangu ana muda mrefu, na walikuwa hawaji huku kwa sababu mimi ni tofauti na imani walionayo. Haleluya! Lakini wamegundua kwamba uponyaji uko wapi? Kwa Yesu. Haleluya! Kwa hivyo ukishakuwa na afya, Mungu atakubarikia kazi ya mikono yako, atabariki maji yako ya kunywa, atabariki chakula chako, atabariki gara lako, atabariki zizi la mifugo yako, atabariki chumba unacholala na kitanda chako ili uzae watoto. Haleluya! Ukiwa na afya bora unaweza ukajikeep up to date, ukawa unavaa nadhifu, watu wanakuona jinsi ulivyo nadhifu, na maneno yako yanakuwa nadhifu, yanagusa mioyo ya watu.
Ukiwa na wazo jema, unaweza ukampa mtu wazo lako akakupa pesa. Pesa liko katika uwezo wa kinywa chako. Biblia inasema tumbo la mtu litashibishwa kwa matunda ya midomo yake. Watu wengi hawajui kutumia kinywa chao kupata pesa. Haleluya. Hivi fedha ni nini? Fedha ni nini? Mnafikiria fedha ni hii? Fedha kama fedha sio karatasi hii, lakini ikishahalalishwa ikaandikwa Benki Kuu ya Tanzania kwa malipo halali ya shilingi 10,000. Na kuna kitu hapa pembeni mnakiona? Mnakiona? Sasa wengine wanaitamani sana, wanasema baba, hii ungenirushia mimi. Usitamani mali isiyokuwa yako. Hii ni yangu. Sasa fedha thamani yake ni sheria iliyoandikwa hapa. Fedha halali ya malipo halali ya shilingi elfu ngapi? Ndio sasa inahalalishwa, inaitwa fedha. Na ndio maana kuna fedha bandia ambazo hazijahalalishwa. Kama fedha hii haijahalalishwa, maana yake sio halali. Na ukienda kununulia kitu unaweza ukakamatwa wakakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe ni fursa? Jinsi ulivyo wewe ni fursa. Kwa sababu una afya bora, una akili bora, una nguvu. Ni kweli sio kweli? Biblia inasema enyi vijana mna nguvu kwa sababu mmemshinda shetani. Tunamshindaje? Kwa mawazo mazuri juu ya ahadi za Mungu alizoziahidi kwetu, na tunaziishi hizo ahadi, na tunaamini kwamba ahadi hizo zinatimia pale tunapotembea katika hizo ahadi. Haleluya. Nilikuwa nasema habari ya fedha, na wewe ulivyo ni fursa. Maana ya fursa mnajua nini? Ni nini? Fursa. Nani anajua maana ya fursa? Wote tunajua fursa, hatujui? Fursa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa opportunity. Waliosoma Kisukuma au Kichaga, opportunity. Opportunity ni nafasi inayokuonesha mafanikio yako yalipo. Fursa ni nafasi inayokuonesha mafanikio yako yaliko. Watu wengi hawajui mafanikio yao yalipo. Wanajua mafanikio yao yako madhabahuni, sawa, kwa sababu lazima tuje nyumbani mwa Mungu kusali au kuomba. Unanielewa? Maombi hayaleti pesa. Maombi hayaleti. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi nikupae nguvu za kupata utajiri. Nguvu ni baraka ambazo Mungu anakuwa ameweka ndani ya huyu mtu ambaye hajitambui kwamba yeye ni fursa na nafasi yake ya mafanikio haioni, bali anaona pesa ziko Marekani, pesa ziko China, pesa ziko hapa ulipo. Waruguri, Mwalimu Nyerere aliwatania akasema, mmeukalia uchumi, wakaanza kupiga matako. Mwalimu akasema, sio matako hayo, hamjakalia uchumi kwa matako, unakalia uchumi ndani ya moyo wako. Utaki kufungua moyo ili Mungu akujaze. Na hata maombi tunayoomba anasema nenda kwenye chumba chako cha siri, alafu useme ukiwa umefunga mlango wako, ili mtu mwingine asisikie yale uyaombayo kwa Baba yako wa mbinguni, kwa maana anasikia hata mambo ya siri, ili akujaze. Watu wengi hawajui namna ya kumwendea Mungu ili aweze kugusa milango yao iliyofungwa. Wanajiona wao hawana kitu na Mungu yuko mbali nao, na pia pesa Hawasioni kwa sababu hawana kazi, hawajasoma. Nilifundisha somo inasema kusoma kitu na kutokusoma sio kitu, jaribu ujinga uone faida yake. Kwa hivyo hapa tunawafundisha namna ya kutembea kwenye neno la Mungu linalotoa ahadi juu ya agano lako la kufanikiwa. Fedha unazo wewe, pesa haziko kwa mtu, ila Mungu atamtumia mtu kukupa fedha kwa sababu ni mlango. Aya, aya, aya. Aya, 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 sikiliza. Pesa unazo ila hujui kwamba una, lakini Mungu atatumia watu ambao ni fursa na ni milango ya kuleta fedha kwa ajili yako. Biblia inasema Mungu atakupa watu kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Atatoa Sheba kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Kushi na Sheba ziko ndani yako, watu wako ndani yako, vitu viko ndani. Ukikaa na watu vizuri, ukatumia lugha nzuri, ukawakumbatia watu vizuri, ukawahudumia. Watu wengi hawawahudumii watu, wanawatawala. Utakiwi kutawala watu, unatakiwa kuwahudumia watu. Ile huduma unayotoa ndio inayoleta pesa kutoka kwa watu kuja kwako. Mtu anafungua duka, yeye anafikiri kazi yake ni kuuza, kumbe kazi yake ni kutoa huduma. Na usitake malipo makubwa kwenye huduma yako, bali toa huduma kubwa kuliko kile unachokipata. Utatengeneza more customers ukiwa na customer care, sio customer service. Watu wanajua customer service, hawajui customer care. Nichukulie mfano mwanamke. Nyewe wanawake si mnajua? Si mnajua? Mwanamke asipokuwa mtii kwa mume wake, anaweza akavaa kama mama Mwemezi? Anaweza akavaa kama yule? Muulize hapo ushuhuda huyo huyo pale mama yenu. Kabati imejaa nguo mpaka basi. Nanunua mimi, pamoja na kwamba anafanya kazi, mimi siangalii kazi aliyokuwa anafanya. Mimi ninachojua huyu lazima nimhudumie. Sasa wababa, haleluya. Kwa hivyo wababa wengi wamefeli kwenye mambo yao au kwenye kazi zao kwa sababu wao wanawaangalia wake zao kama wazalishaji. Mke wako sio mzalishaji. Yeye kazi yake ni booster, kukuboost juu ya kile unachokifanya, kusapoti juu ya kile unachokifanya. Yeye sio punda wako wa kubeba mizigo yako. Unajua akikaa vizuri kisaikolojia, akawa na akili nzuri, atakuhudumia vizuri, atakuombea vizuri, atakubeba mbele za Mungu vizuri, na utafanikiwa vizuri. Sasa tatizo liko hivi, tunapooa wanawake tunafikiri ni watumishi wa ndani. Mke wako sio mtumishi wa ndani. Mke wako ni msaidizi wako wa maono yako, sio makamu wako, sio waziri mkuu, bali ni msaidizi wako. Kwa hiyo msaidizi wako atasapoti kile unachokifanya, hatakuwa director, hatakuwa mkurugenzi wa familia yako. Yeye ni msaidizi. Sio, mnanielewa?
Kwa unamjali sana kupita maelezo. Sijui mnanielewa? Kadiri unavyomjali sana bila yeye kunungunika au kuwa na lawama juu yako, ukamnyima haki zake za ndoa, mahitaji yote ya lazima, atakubeba mbele za Mungu na mambo yako yatanyoka. Watu wengi wakishakosea wanakimbilia makanisani na kuwatwisha wachungaji wao matatizo. Kumbe yeye ndiye alitakiwa atengeneze mahusiano yake na mke wake. Akitoka hapo akienda kanisani, na maombi ya mchungaji yatafanya kazi vizuri. Maombi hayawezi kufanya kazi vizuri kama hamjakaa vizuri. Sasa tunapozungumzia habari ya uchumi, maana yake nini? Lazima kuwepo na hali ya utangamano, hali ya amani, furaha inadumu nyumbani, mahitaji ya lazima yanatoka, watoto wanakula wanashiba, mama anavaa vizuri, anavaa kiatu cha kokoko cha 70,000. Anaenda saluni kila Jumamosi. Ndio maana nilisema wanaume tutafute fedha, tusije tukaitwa nyau tukaua wakatufunga. Heshima lazima uwe na fedha. Mwambie jirani yako, heshima lazima uwe na fedha. Kama una fedha wewe nyau tu. Kama hutaki ondoka. Chakula chako nitakula mimi. Lakini kama unataka kaa, nikwambie maneno hata kama ni machungu. Kanisa tupone. Haya mambo ya kukaa propaganda sijui nini sijui nini bila fedha haiwezekani. Yesu alikuwa na mtunza hazina. Ni kweli sio kweli? Alikuwa na fuko, na siku alipokuwa ametindikiwa alimwambia Petro akaende kuvua. Akasema samaki atakayeinuka tu, we kamata tu shekeli, nenda kalipe. Yesu alilipa kodi. Sisi wengine tunaogopa hata kulipa kodi. Kodi za nyumba zinatushinda, maisha yanatushinda. Kila wakati sasa tuwe na maombi ya kufunga na kuomba ili pesa zije. Wewe omba Mungu akupe akili na namna ya kuwa na connection na watu mbalimbali. Ndio maana tuna midaharo hapa. Baada ya kumaliza kula tunakaa hapa tunaulizana, wewe kwenu unalima nini? Wewe unalima mchele. Ah, wewe unalima maharage. Ha? Unachukua contact. Tukishatoka hapa mnaanza kuwasiliana. Sasa vijana wakishaona mabinti hapa, huyu ni mke wa mtu, msikaone keupe, huyu mke wa mchungaji. Ukichukua contact yako unaanza kumtumia. Yaani mimi Mungu amenionyesha, wewe pumbafu. Acha, amekuonyesha nini? Wewe uliza biashara, kazi anazofanya ili aweze kukuconnect na watu wengine. Simu ni kuchati tu. Halo, nimekupenda, tako lako zuri, miguu ya pesa iko kwenye matako. Tatizo la watu wengi wamekufa, akili zao zimetiwa giza. Tunatakiwa tufanye vitu vya maana vya msingi na kutengeneza mazingira mengine. Hivi kanisa likiwa na matajiri hapa, kwa mfano hapa pangekuwa na mabasi, alafu basi limeandikwa Christian Gospel Revival Assembly Tanzania, majitu humu mjini si angekuwa na gwaya? Waone mibasi miwili mitatu hapa. Na sasa hivi kongamano tungekuwa tunarusha live kwenye TV, ingekuwaje hapa? Sasa kwa sababu ya uchache, alafu watu bado hatujaanza kuona, hatujajua namna ya kuinvest. Kitu kama hiki kingegharamiwa na tajiri mmoja tu, anaingia ITV anawaleta hapa. Kongamano lijalo lazima tuweke TV iruke hapa, turushe. Kwani tunashindwa nini? Hao wanaorusha wanauza mchanga na kokoto na majivu, na wengine wanaita watu walete mavuzi, wanarusha. Ni kweli, hamkusikia walete na nywele za kwenye makwapa na kucha za kidole cha mwisho? Hamkusikia? Wanatajirika, wananunua magari ya mamilioni 700, na ni pesa zenu ninyi mnawapelekea, mnapelekea nyota zenu, mnapeleka na vipaji vyenu. Alafu wao wanatajirika, nyinyi mnazidi kuwa maskini. Mnatoa sadaka ya kujimaliza. Nikimgusa hapo Mariamu anataka kufa hapo. Alipelekaga sadaka ya kujimaliza, akatembea kwa mguu kutoka Kawe kwa Mwamposa Mpaka nani Salasala. Na akajimaliza kweli kweli, analia. Mama mzima, unafikiri mchezo na digrii yake. Umekutana na choli, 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 slash, tutawakata vichwa. Jambazi yeyote anayekuja kuwaibia Kahama, msikubali kumpa pesa zenu, wala msinunue machanga yenu. Mgomee. Wamgomee. Aliacha hapa watu, aliwaambia hivi, watu wote watakaochukua mchanga na mafuta watatajirika. Wamefilisika hawajafilisika? Wote. Kuna baba mmoja alikuwa anasali kanisa fulani la EAGT pale. Alikuwa na malori mafuso ya kubeba mizigo kutoka Dar. Kajiingiza kichwa kichwa. Anatembea na yebo yebo, sijui kama sasa hivi bado yuko Kahama hapa. Na wengi hapo walikuwa na maduka wameweka na picha. Nimemtaja hata akisikia aende mahakamani. Ameacha amefilisi watu na anarudi tena kuwafilisi. Mimi alikuja redioni akawapiga upofu wale watoto. Niliingia mle, nilikuwa nimesafiri nimeenda Bukoba, nilirudi kama nyuki, nikawakuta wamelala watangazaji, alafu kaleta watangazaji wake ndio wamekaa kwenye meza. Kama huyu mtu sio jambazi ni nini? Kama sio jambazi ni nini? Nikawatimua na pesa zao, nikawaambia chukua takataka zenu. Ana hila na anatumia nguvu zingine. Watangazaji alikuwa Mongoro na Tekla, wote wamelala. Wao wameweka vipindi vyao, inatangazwa redio yao na TV yao. Nikasema mapinduzi gani haya? Nilitoka huko kama nyuki. Niliondoka Jumatatu hiyo nikaenda Bukoba, nikarudi saa 1 wameshaanza kurusha kipindi. Walijua sipo. Ai. Na wakati nasikiliza hii sijui redio nini, sijui nini, angaza angaza. Angaza angaza ya ukimwi. Nikasema ha. Nikaingia, nikamwambia nani aliyewaweka hapa? Oh, unajua ni kawaida vyombo vya habari mnaachiana. Nikasema mnaachiana nini? Aliweka nini hapa? Oh, tumelipa 100,000. We tajiri mkubwa unakuja kulipa 100,000 kwenye redio yangu? Toka kwa jina la Yesu. Ukitaka kumiliki uchumi lazima uwe mkali. Biblia inasema wakali ndio watakaomiliki mali. Huwezi kuwa hivi, sawa Mungu anajua, Bwana anajua, nimemwachia Mungu. Wewe Mungu mwenyewe anasema kwenye Hagai, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye fedha kuna majeshi, na wewe na majeshi ya kulinda mali zako. Usimwamini kila mtu, usimwamini kila mtu. Oh, unajua mimi tunaaminiana. Hata kanisani hakuna kuaminiana. Swala la pesa, wapi? Unapigwa mchana mchana hapa. Hapo unaanza kuchechemea, jamani, unaanza kukoa, oh, kisukari. Wanakuua hivi hivi. Sikiliza, wewe ni fursa, sema mimi ni fursa jinsi nilivyo. Ukijua namna ya kujieleza, eleza maono yako, eleza mipango yako, eleza. Watu wakipokea wanasupport. Pesa ziko kwenye kinywa. Mwambie jirani yako, pesa unazo kinywani. Una nini? Huku moyoni kama unaziona fedha zitatoka tu. Mimi huu mji, ngoja niwaambie, huu mji hakuna mtu anayesemwa kila siku kama mimi. Sisemi kwa sababu ya redio. Kuna kazi ninaifanya kwa watu na wafungua ufahamu. Leo ukiangalia biashara zinazofanyika hapa na utaratibu wa maisha umebadilika kabisa. Usukuma unisha uua, uchawi umekwisha kufa, mambo ya ndagu yalisha kufa, mafisi yamekufa, minyoka, watu walikuwa wanategemea minyoka imekufa. Watu wanafanya biashara. Tengeneza interaction na watu. Wewe na watu da, ukitaka mzigo, si umeona hapa wanangu wa Dar es Salaam wamesema wameagiza dramu na mic zao, na sio shilingi moja, hapo milioni mbili kwa siku moja zimetolewa hapa. Mzigo unapanda gari leo unafika usiku, kesho asubuhi mnaona mzigo unaletwa hapa. Tunafanya kazi kwa mtandao.
Tumia mtandao, uwe na watu mtandao, biashara mtandao, maisha ni mtandao. Wewe unaenda kununua vocha ya kukwangua ya shilingi 1000. Saa ngapi? Usiku nani maduka yamefungwa, unanunua wapi vocha? Weka pesa kwenye Halo Money, weka pesa kwenye Airtel Money, weka pesa kwenye M-Pesa, Tigo Pesa. Weka ukitaka kununua kifurushi bando unanunua. Acha ujinga. Pesa unataka uende nazo kaburini wewe. Sasa hivi hapa tutaacha kwa tunatoa vishilingi shilingi hapa. Unaweka pesa kwenye simu au kwenye akaunti, ukiwa hapo unaweka, inatoka kwenye simu yako unaingiza kwenye akaunti ya kanisa au ya Divine Radio. Basi wewe utembei na hela za nini? Mimi nikisafiri sisafiri na hela, inakuwa humu ninalipa kwa pesa, mafuta pesa, sijui hapa. Mimi nikisafiri namwambia mhasibu wa jimbo, mnamjua mhasibu wa jimbo, jimbo Katoliki Akahama. Huyo ndio mhasibu, msimuone hivi na wembamba wake. Baba tuachie keshi, naambia keshi utakutana nayo kwenye simu, ili niweze kutunza kumbukumbu. Nikilipa kwa simu, maana yake nikija kwenda M-Pesa pale wananipa statement ya pesa nilizolipa. Sihitaji kuandika, nachukua naweka kwenye faili. Siku ukija ukaniambia hujanilipa, nasema sawa, subiri, naenda M-Pesa. Tarehe fulani nilikulipa. Alafu nakurushia na message, utanyamaza mwenyewe. Hata ukienda mahakamani unishindi mimi na ushahidi. Wewe si unajifanya message ulishafuta. Mimi ya kwangu haifutikagi kwenye mtandao. Haleluya. Kwa sisi tukiwa fursa ni lazima tujiamini na tumwamini Mungu aliyetuamini. Unajua kuokoka au kuokolewa ni kuaminiwa na Mungu. Unajua wengine hawajapewa hii neema. Sisi tumepewa neema. Haleluya. Fikiria hao watu hao kutoa kiwanja eka moja Dar es Salaam bure kwa kanisa, alafu kwa mtu ambaye hawamjui. Sacrifice. Unajitoa muhanga. Kumbe imani ni kujitoa muhanga ili uje upate vitu vingine vikubwa huko kesho. Ukiwa mwoga huwezi kuiachilia nafsi yako, huwezi kuipoteza. Yesu anasema anayetaka kuipata nafsi yake lazima ipoteze. Poteza kwanza. Toa kwanza. Investors yeyote au mwekezaji yeyote ni lazima atoe vitu hata kama hajui kesho atapata faida. Nilifundisha nikasema biashara ni hasara. Watu wakasema, eh? Soma neno lile, biashara hasara. Si ndio? Hasa biashara ukitoa B hasara. Umeona? Sasa kama kuna hasara, maana yake palipo na hasara kuna faida. Ukipata hasara utafikiri zaidi namna ya kutoka kwenye hiyo hasara, na utakuwa mwangalifu sana kusimamia ili usipate hasara. Hiyo ndio kanuni ya biashara. Haleluya. Wengi hapa hatujui. Mimi hata kama nina pesa mfukoni, ninaweza nikazitoa zote mfukoni, zote, nikamgawia huyo, nikagawa yule, nikalipa, nikabaki. Baada ya dakika 10, si nimetoa 50,000 nimewapa watu. Yaani simu yangu lazima ipokee pesa za kutosha. Sasa wewe unashindwa kumpa mtu hata vocha. Mama sina wengi. Kutoa. Kutoa. Nani alisoma hesabu? Kuna kujumulisha, kuna kutoa, kuna kuzidisha. Mnaelewa hayo mahesabu nyie mliosoma? Jamani, nyie hamjaenda kusoma shule. Kujumulisha ni alama ya msalaba. Unakusanya vyote unaleta hapa. Sawa? Kutoa mkono kile kialama kimoja ni nini? Giving. Kuzidisha ina msalaba, msalaba uliokingama umefanya hivi. Maana yake umekusanya, umetoa, umezidi. Aya. Umezidisha. Usipojua namna ya kutoa huwezi kuzidisha.
Na neno kugawa, kugawa kana alama hivi kwenye ule mstari, kuna moja na nukta chini. Umeelewa? Kile ulichokitoa unakigawanya kwa watu wengine. Unapozidisha unagawa. Kile ulichopata kwenye mazidisho lazima ukigawe. Giving, multiplication. Haleluya. Kwa hivyo tunapojua namna ya kukusanya, kujumlisha, kuongeza, ndipo tunapoweza kutoa, na tunapotoa ndipo tunapozidisha, na tunapozidisha ndipo tunapogawanya. Biblia inasema anayezuia isivyo haki huishia uhitaji. Na makanisa yanatakiwa yawe ya watu watoaji.